Ya haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Niongee kwa ufupi sana, sema wokovu ni kupona na kubadilika. Wokovu si kwenda tu kanisani na kutoka. Wokovu si kushika tu Biblia na kutoka. Wokovu si tu kuvaa suti na kola. Wokovu si tu kuwa mchungaji basi, hapana. Wokovu ni kupona na kubadilika. Wokovu ni kupona na kubadilika, kupona kutoka kwenye hali fulani mbaya za magonjwa, kwenye hali fulani mbaya za kuumiza, kwenye hali fulani mbaya za kuumia na kupona, lakini pia kubadilika kutoka kwenye hali fulani za ukale, kwenye hali fulani za maisha uliokuwa ukiyategemea, uliokuwa ukiyaishi hapo kabla, hapo kabla ya wokovu, hapo kabla ya kuokoka, na kubadilika, na kubadilika kabisa kutoka kwenye hali fulani za ukale, kwenye hali fulani za Umisri na kubadilika. Nje na hapo ulichoshika si wokovu. Nje na hapo ulichoshika si wokovu. Nje na hapo ulichoshika eiza ni dini, ulichoshika eiza ni dini, ama eiza ni ukurupukaji, ama eiza ulichoshika ni mkumbo. Ila wokovu kabisa, wokovu kabisa ni kupona, lakini pili ni kubadilika, kupona na kubadilika. Full stop. Nje na hapo si wokovu, nje na hapo ni dini. Ulichoshika ni dini. Kama moja, haujapona, haujapona, alafu pili haujabadilika. Ulichoshika si wokovu, bali ni dini, ama ni ukurupukaji, ama ni mkumbo, ama ulichoshika si wokovu, si wokovu. Ngoja nikuoneshe maandiko hapa, nikuoneshe maandiko hapa ambayo yamethibitisha kwamba wokovu ni kupona, lakini haujaishia tu kupona, bali na kubadilika, bali na kubadilika. Ngoja nikuoneshe hapa, nikuoneshe hapa Yesu huwataka watu wa namna gani ili awafanye namna gani. Yaani Yesu huwataka watu wa namna gani ili awafanye namna gani. Mathayo 11:28. Mathayo 11 mstari wa 28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha. Wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Magonjwa ni mizigo, magonjwa ni mizigo, kutokubadilika ni mizigo, ni kulemewa na mizigo, kuugua ugua, kuugua ugua ni mizigo. Anasema njoni nitawapumzisha, njoni nitawapumzisha. Kupumzika kuna kupona ndani yake, kupumzika kuna kubadilika ndani yake. Haya, ngoja nikuoneshe hapa, nikuoneshe hapa Zaburi 103 mstari wa 3 anasema, Anasema akusamee maovu yako yote. Cha kwanza akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Tunajua tai namna anavyojirejeza hali yake ya ubora. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Wokovu ni kupona, wokovu ni kubadilika, wokovu ni kupona. Ngoja nisome na hii Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie sasa asipotee. Amwaminie maana ni kitendo cha wakati huu cha sasa, asipotee bali awe na uzima wa milele. Sio akawe na uzima wa milele, awe maanake kitendo cha sasa cha wakati huu, awe na uzima wa milele, awe na uzima wa milele. Wokovu ni kupona, wokovu ni kupona, ni kitendo cha kupona, ni kupona akili, kupona mwili, kupona macho, kupona masikio, kupona pua, kupona tumbo, kupona mikono, kupona kichwa, kupona miguu, kupona mwili wote kiujumla. Wokovu ni kupona na kubadilika. Yaani kuonesha hapa, kuonesha hiyo kubadilika. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Amekuwa kiumbe mwingine, kiumbe mpya, kiumbe mwingine, kiumbe mpya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Akiwa ndani ya Kristo, akiwa ndani ya Kristo amepona, akiwa ndani ya Kristo amebadilika, akiwa ndani ya Kristo akiishi sawa sawa na Kristo atakavyo, akiishi kwenye system ya Kristo aliyosema, mimi ndo njia na kweli na uzima, mtu haji kwa babu, haji kwa baba, haendi kwa baba bila kupita kwa mimi. Sasa mtu huyo amekuwa kiumbe kipya. Mtu huyo kuwa kiumbe kipya, maanake tayari ndani yake kuna kupona humo, kuna kupona humo, kuna kubadilika humo. Wokovu si tu kwenda kanisani na kutoka, ama kutimiza wajibu fulani ama si tu kwenda kushika Biblia, si tu kuvaa suti na tai. Wokovu umevuka sana hapo. Wokovu umevuka kwenda kanisani, wokovu umevuka kuvaa suti na tai, wokovu umevuka kusema Bwana Yesu asifiwe. Bali wokovu ni kupona, ni kubadilika, hata usiposema Bwana Yesu asifiwe, hata usiposhika Biblia, bali ni automatic, mtu lazima atajua, watu lazima watajua, watu lazima wataelewa, watajua, marafiki zako lazima watajua na kujua mtu huyu kweli kabadilika, kweli kapona, kweli kaondoka huku Misri, ni kweli kaacha maisha ya kale, kaendea maisha mapya na mfumo mpya, mfumo wa Kristo, mfumo wa wokovu, kaendea kwenye system ya wokovu. Yote kote, usiponielewa basi elewa, najua kwamba wokovu ni kupona na kubadilika. Wokovu ni kupona na kubadilika. Zaburi 103 mstari wa 3, Yohana 3:16, Wakorintho wa pili 5:17. Wokovu ni kupona na kubadilika. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nitakujia wakati mwingine tena. Tengeneza njia ya Bwana yoyote uliye hai, na Bwana yu karibu kuja. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.